Wachambuzi zaidi watachambua. Kwanza tumpongeze Haji. Wanasema kuna upepo sasa umebadilika, ile kwamba mtu kuwa Simba kwenda kufanya kazi Yanga haiwezekani. Hii nadhani sasa ni kwa mara ya kwanza, lakini ilikuwa zile taarifa zinazosemwa Haji ana uyanga, Haji ni chimbuko la Yanga. Sasa bado navuta, bado kitoka hapa nitaenda kuvuta taswira zaidi kwamba ni kweli Haji alikuwa ni Yanga ama Haji alikuwa ni Simba kweli kweli.
Unataka nikujibu?
Naam.
Ukikaaga kwenye maiki huwa unasisitiza na kutaka kukemea kutoa neno uyanga na usimba.
Yes.
Nilikuwa natarajia saizi useme Haji ni professional. Kwa hiyo alikuwa Simba is a professional, amehamia Yanga is a professional. Kwa hiyo hakuna cha kusema uchembe uchembe wa uyanga kwa sababu alikuwa Simba na sasa hivi yuko Yanga.
Sahihi kabisa. Ndio.
Sitarajii mtu aseme ana uchembe uchembe wa usimba. Natarajia kusema he is a professional.
Umeona sasa hapo?
Ameajiriwa kama afisa habari wa klabu ya Yanga.
Naam.
Sasa
Kwa kile ni cheo cha kuajiriwa.
Ndio.
Ndio.
Kwa yeye ni professional.
Kwa hiyo tumepiga hatua katika hilo. Sasa a professional to a professional.
Ndio, ndio, ndio.
Najua we ni a professional coach kwa a professional msemaji.
Yes. Yeah.
Sisi tumeelewana? Hilo linaeleweka.
Yeah.
Mashabiki wa Simba watalielewa hili?
Nafikiri hiyo sio tu na hiyo pia tuitoe hii dhana nyingine kwamba mashabiki wa kibongo. No, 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 no. Mashabiki wa mchezo wa mpira wa miguu, sisi mashabiki tuko selfish.
Ndio.
Yani sisi mashabiki ni wachoyo.
Ndio.
Na niliwahi kusisitiza.
Wa binafsi ndio.
Yes, niliwahi kusisitiza katika klabu yoyote ile duniani mashabiki ndo wanaobaki permanent.
Chako ni chako.
Atakuja mmiliki anaweza akaiuza klabu akaondoka. Atakuja CEO ataondoka. Atakuja kocha ataondoka. Watakuja wachezaji wataondoka. Wanaobaki milele ni mashabiki. Timu inaweza ikashuka mpaka daraja, mashabiki wanayo na ile timu wanayo. Na ndio maana mtu wao akiondoka huwezi ukawalaumu kwa kukasirika. Never, yani huwezi ukawalaumu. Yani mshabiki huwezi kumlaumu kwa kulalamika au kwa kuchukia, kwa sababu kwa moyo wa dhati anaipenda ile klabu. Kocha anaweza kaipenda nusu nusu, mchezaji mwenyewe anaweza kapenda nusu nusu, hata mmiliki ambaye anawekeza sawa ni mali yake, lakini siku agafilika anaondoka anauza klabu. Mike Ashley tunamuona Newcastle anaipenda kwa hiyo, lakini anaweza akaiuza, yani fumba na fumbua macho. Lakini wale mashabiki hawezi kuondoka. Kwa mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, ukiwaona wanachukia kuona mtu wao mmoja anavuka yani kwenda huku na huku, huwezi ukawalaumu kwa sababu kwa dhati ya moyo anaipenda ile klabu. Lakini pia hao wanaovuka lazima pia uwaelewe kwa sababu ndio career yao.
Yeah.
Ndio a professional anafanya hiyo kazi. Leo hii ukimwona Didia amehamia Yanga, Nabi kahamia Simba, huwezi kuwasema wale wamekuja kuja kufanya kazi.
Mimi Ambangile nimekuelewa vizuri sana na umeelezea kiprofessional. Lazima tukubaliane na hoja ambayo umeieleza. Wakati Senzo anaondoka Simba, hoja zilikuwa nyingi sana kwamba kwa sababu yule ni raia wa kigeni, kwa hiyo kutoka Simba kwenda Yanga kawaida tu. Lakini kwa mzawa hapa hapa ambaye kweli ana mapenzi ya dhati, mahaba kweli kweli na Simba na Yanga, je, itawezekana kwenda upande wa pili? Hilo ndio jambo ambalo lilikuwa linajadiliwa sana na leo limekuwa timilifu.
Ya, kuna mahaba na kuna uweledi.
Ndio.
Mahaba hayalipi bili.
Okay.
Mahaba hayalipi bili po.
Ndio.
Mwisho wa siku itabidi ulipe bills. Mwisho wa siku itabidi watoto waende shule. Mwisho wa siku itabidi ule. Kwa hiyo kama ndo sehemu yako, ndo maana nimekwambia mashabiki duniani kote, mimi nikionaga wanakasirika mtu wao kaondoka, ends up siwalaumu.
Haji ni shabiki wa Simba, mwanachama wa Simba.
Lakini pia ni professional.
Ni professional.
Ya, yani kwamba alipoenda pale sio kwamba amepigiwa kura, ameajiriwa.
Ndio.
Yule ni mwajiriwa. Kwa hiyo ukiacha yale mahaba yake sijui anaipenda Simba, na ndio maana amekwambia hajawahi kuwa na matatizo na Simba. Lakini ameshakosa kazi Simba. Kwa hiyo afanyaje? Aje kugongea opo mkai. Naomba chumvi.
Lazima afanye kazi.
Ndio.
Kwa hiyo imekuja fursa ya kufanya kazi ndani ya Yanga, by any means naenda kafanye kazi.
Sawa bwana, nafikiri hii ni habari kubwa Hii ni habari kubwa leo.
kabisa.
Hakuna ambaye aliitarajia, hakuna ambaye aliitegemea.
Yeah, of course. Kabisa.
Ni habari ambayo hauitegemei. Ukirudisha siku nyuma, Haji Manara yule wa Simba, alafu ukaja ukamsikiliza Haji Manara wa Yanga, ni kama vile unasubiri mtu akufinye hivi, kama vile ulikuwa umelala alafu unasubiri mtu akufinye ushtuke kwamba bwana nilikuwa naota.
kama dishi linacheza.
Lakini hii sio ndoto bwana, hili swala limetokea na najua baada ya hapa sasa mambo mengi yatazungumzwa
Happen.
Kabisa,
na pia tutawapa nafasi mashabiki wale wanaotusikiliza pia kutupa maoni yao kwa kile ambacho kimetokea.